Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika somo la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anawaeleza wanafunzi wake mambo mengi kidogo, lakini anaanza na kuhusu wale ambao ni wakarimu kwa watumishi wa Mungu, wale wanaowasaidia kwa sababu wao ni wafuasi wa Yesu. Kuna baraka. Yesu anaahidi kuwabariki wale ambao ni wakarimu kwa wanafunzi wa Yesu au kwa watumishi wanaofanya kazi ya Yesu. Kuna baraka. Anayempatia kikombe angalau cha maji ya baridi, basi Yesu anaahidi kuleta baraka katika familia yake. Na Yesu pia anatumia maneno makali kidogo anaposema ikiwa mguu wako, jicho au chochote, kiungo chochote kwenye mwili kinakuletea shida, kata. Yesu anatumia maneno makali sana. Kukata sio kurekebisha, anasema kata. Kukata kwa kweli ni maneno makali, ni kuondoa. Yesu hataki uovu. Yesu anasema tusibembeleze uovu. Yaani kama kuna mahali kitu ambacho kinatufanya tusiende vizuri na Injili, tusilishike neno la Mungu vizuri, tuwe tayari kugeuka na kuanza upya. Yaani tuwe tayari kuachana na uovu fulani, tuingie kwenye wema. Process kama hii sio rahisi, ni ngumu, ni ngumu sana. Yesu anajua tukiwa watu wema, tukiwa watu ambao hatuna uovu, tutakuwa chumvi. Sasa unajua chumvi inaleta ladha kwenye maisha ya watu. Unasaidia dunia isioze kwa dhambi, unahifadhi dunia katika wema na utakatifu, na inaweza kufika mbinguni. Kwa hiyo sisi tujitahidi kukata baadhi ya vilema, baadhi ya mambo, marafiki wale ambao wanatupeleka kwenye dhambi. Hii itatufanya tuweze kuifanya hii dunia iweze kuwa safi. Tukiondoa mambo kama hayo, dunia inakuwa safi, haiozi kwa dhambi. Siku hizi kuna kubembelezana kwingi, hatuambiani ukweli, tunaogopana. Watu wanaogopa kusema ukweli kwa sababu watachukiwa. Kwa hiyo dunia inaoza kwa dhambi kwa sababu ya watu kama hawa. Yaani kumekuwa na unafiki mwingi. Yaani siku hizi kuna tunasema uchawa. Tunapaswa tuwe chawa wa Yesu. Kuwa chawa wa Yesu ni kujitahidi kusema ukweli kadiri ya Injili. Tukifanya hivi dunia haitaoza kwa dhambi. Dunia inaoza, watu wanateketea katika dhambi, wengine ni walevi tunaogopa kuambia, wengine wanafanya vibaya tunaogopa kuambia, wengine wakiambiwa hawakubali. Kwa hiyo Yesu leo anatumia maneno makali, kata, yani sema ukweli. Na kwa kusema ukweli utapoteza marafiki wengi sana, utakuwa na maadui wengi, lakini ndivyo ilivyo. Injili haijawahi kuwa rahisi. Katika somo la kwanza, Yakobo mtume anaendelea kuambia Wakristo ambao wanaishi maeneo ya Palestina kwamba wasitegemee mali. Waliweka matumaini yao yote kwenye mali, wakahangaika na mali, wanaambiwa hivi vitu vyote vinaoza, vinaisha. Dhahabu itaingia kutu, si vitu gani mmeviweka vitaoza. Matumaini, kutegemea vitu vya dunia, kuweka matumaini yako yote kwenye vitu na kuwa na muda kidogo sana na Mungu. Hii ni ndio iliyopo siku hizi. Wengi tuko busy pengine biashara, vitu, yani tumeweka akili, yani hatujamwaza Mungu siku nzima. Leo tumuombe Mungu atusaidie. Kweli kuna kishawishi cha kutekwa kwenye mali, kuna kishawishi cha kukaa kwenye biashara, kukaa kwenye mambo yako, Mungu akapata muda kidogo sana. Leo tumuombe Yesu atutie nguvu, tuwe tayari kukata kata, yani ondoa yale mambo yote yanayokufanya ukae mbali na Mungu, uweze kujisogeza karibu na Mungu. Ukifanya hivyo unajiwekea hazina. Vitu vyote hivi ukivichukua vyote haviwezi kupeleka mbinguni usipomtegemea Mungu. Lakini ukimwomba Mungu hekima ya kusaidia kutumia pesa zako vizuri, kutumia dhahabu zako vizuri, kutumia marafiki wako vizuri, utaenda mbinguni, itakupeleka kwa Mungu. Tuishi kwa matumaini, tukijua kwamba Mungu ndio tumaini letu la mwisho. Vitu tulivyonavyo hivi vinapita tu, visitudanganye ili tuingie kuvitegemea, tufe tukiwa hatuna kitu chochote. Hakuna umaskini mkubwa kama kumkosa Mungu. Unaweza kuwa na mali zote, lakini kama huna Mungu, wewe ni maskini wa mwisho. Mungu awe kwetu yote. Mungu ndiye utajiri wetu. Ndio maana Daudi alisema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Hapungukiwi kitu. Maana Mungu akishakuwa kwako, vitu vingine vyote vinakuja. Kwa hiyo utajiri wetu wa kwanza ni sisi kuwa na Mungu. Nakutakia siku njema. Mungu akubariki na abariki mipango yako na shughuli zako zote.